Kwa updates kutokea Uhondo TV, hakikisha una subscribe ili usipitwe na updates kutokea Uhondo TV. Jina langu ni Emmanuel Chazi. Kule Zanzibar, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni amemwelekeza Inspekta Jenerali wa polisi nchini Simon Sirro kuwaondoa makamanda wa polisi wa mikoa miwili ya Kusini Pemba na Kaskazini Pemba kwa kushindwa kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba 16 za makazi ya polisi uliozinduliwa mwishoni mwa mwaka 2018 na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuacha mikutano ya siasa ya chama cha ACT Wazalendo kuendelea kisiwani Pemba ikiwa kukaidi agizo la kiongozi mkuu wa nchi. Masauni ameyasema hayo wakati akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari makao makuu ya jeshi la polisi visiwani Zanzibar. Makamanda hao ni Hassan Nasri Ali wa Kusini Pemba na Mohamed Shekhani wa Kaskazini Pemba.
Tumetoa milioni 32, tukatoa na milioni 20. Jumla milioni 52. Una kila kitu. Milioni 52 iweze kununua mchanga na kokoto, angalau ukisomesha maboma yakafika hata katika level basi ya renta. Zikasimama nyumba zote angalau mtu akija naona bana hizi nyumba 16 hizi hapa. Sasa hivi hata wanafuata labda ni kufanya finishing. Hilo lishindikane. Alafu wanaleta budget, nilicheka sana jana. Kuna mtu alimtuma aende akatembelea, analeta budget ya milioni 300. Alafu ananiambia tumetumia milioni 9 katika zile pesa kubeba saruji. Tumepeleka magari mapya juzi ya polisi. Ashok Leyland amekuja, Pemba amekwenda. Haiwezi kubeba simenti. Lakini ni mapendekezo kwa sababu sisi tumekuwa dhamana tumsaidie Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kuona vitu vinaharibika tukanyamaza kimya. Maagiza IGP, jambo la kwanza awaondoe marapisi wote wawili Pemba. Na sio kuwapeleka RPC kwa mikoa mingine. Majukumu ya RPC yameshawashinda. La pili, namwagiza katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi amshushe cheo kimoja RPC wa Kusini Pemba, Hassan Nasir. Yeye anajua hana uwezo huo kwa sababu si mamlaka yake. Lakini mchakato wa mapendekezo unaanzia kwake. Aanzishe mchakato wa mapendekezo. Ikionekana kuna haja ya kufanya hivyo sawa. Si mamlaka yake. Lakini kubwa zaidi, Bashiru na mbunge na wakilishi Zanzibar hii katika kila jimbo. Na hajakatazwa mbunge wala mwakilishi wa jimbo lolote kufanya mikutano ya hadhara. Kaja jimboni kwangu hapa katibu mkuu wa CCM. Tumezungumza pale Mnara Kisonge. Mbunge mimi wa jimbo la Kikwajuni na mwakilishi Jazira. Sasa wewe mtu si kiongozi hata wa chama, hana hata diwani. Alafu hawa marapisi tuliwapa jukumu la kusema hivi tunaelekea kwenye uchaguzi kweli? Wataweza kutuvusha salama? Maana tunataka tuvuke kwa salama na amani. Hatutaki hata mtu mmoja atajukuliwe hivi. Tunataka watu watumie haki yao kidemokrasia, wachague wanaomtaka, tufanye mambo ya maendeleo. Hilo ndio tunalotaka. Marapisi hawa nina mashaka mimi juu ya uwezo wao. Hasa huyu wa kusini.
Endelea kufuatilia Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.